Masuala ya stationery yote, mimi diwani wenu mkinichagua tarehe 29 nitaweza kuyasimamia yote na kuhakikisha vijana, akina mama, vikundi vyao vyote vinasajiliwa. CCM oye! Ndugu zangu, sambamba na lazima mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kupata kura nyingi za kishindo hiyo tarehe 29. Niwaombe wana Mabwepande na wana Mji Mpya kwa ujumla, tumpigie kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 ili aweze kuachia hizo fedha sasa ambazo za kujenga mabarabara ndani ya kata yetu hii kwa kishindo. Tukimpa kura chache moyo wake utasononeka. Niwaombeni sana, naombeni sana tumchague mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. What is your name? Mpambanaji Mashimba. Sambamba na hilo, wana Mji Mpya, ninaombeni tumpatie kura nyingi za kishindo ndugu yetu, kaka yetu mbunge Geoffrey Timothy ambaye bahati nzuri anatokea ndani ya kata yetu ipendwa ya Mabwepande. Tuweze kumpatia kura nyingi za kishindo ili mafiga matatu yaweze kutimia, tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano ili tuweze kupika jungu lote la kata yetu la Mabwepande la kuleta maendeleo ndani ya kata yetu. Namwombea kura kaka yangu Geoffrey Timothy tarehe 29 tuweze kumpa kura nyingi za kishindo ndani ya kata yetu ya Mabwepande. CCM oye! Leo nimezungumza masuala ya mtaa wetu wa Mji Mpya. Tukifika Bunju tutazungumza masuala ya Bunju kwa sababu ninayafahamu. Tukifika Mbopo tutazungumza masuala ya Mbopo. CCM oye! Jambo jingine.
Tumekuja hapa kwa ajili ya ndugu Isaac Mashimba ambaye ndio diwani wetu tuliyemchagua sisi wenyewe. CCM oye! Lakini cha pili, niende moja kwa moja kwa ajili ya rais wangu, mama yangu mpendwa, mama yangu kipenzi, na sio mwingine ni mgombea wetu ambaye ni mwali wetu tunayetamba naye, UWT moto moto. Uchaguzi tunao au hatuna? Sasa mwali ni wa kwetu, na sisi kama UWT tunatakiwa tuonyeshe mfano. Ikifika tarehe 29 tuende tukatiki, tutoke kwa wingi tuende tukatiki, kwa sababu sisi ndio marais wenyewe. Uongo kweli? Sisi ndio akina mama. Kwa hiyo sisi tunatembea kifua mbele. Kuna kauli yangu moja napenda kuisema sana, sisi hatutakiwi kutembea tena kifua mbele tu, tunatakiwa kutembea na manyonyo yetu mbele, kwa sababu rais ni wa kwetu, mwali ni wa kwetu, tunatamba naye na sisi ndio marais watarajiwa. Ukweli si kweli? Kwa hiyo ikifika Oktoba 29, mimi ni wasihi sana akina mama, kwa sababu sisi ndo wenyewe, sisi ndo wenye mwali mwenyewe. Kwa hiyo tarehe 29, kabla hujatoka wewe wa kwanza kwenda kutiki, hakikisha mwenzako ubavu wako awahi kuamka akatiki, akija kuonyeshe alama yake, alafu ndo wewe unatoka. Na angalizo, mnapoenda kutiki usiende wewe peke yako tu. Kuna wale wasaidizi wetu nyumbani, wale mabinti zetu, ninaomba tuwabebe.